Wakati ikifika mnaweza mkakosa cha kuhubiri, si ndio? Lakini Mungu atanipa neema nijumulishe machache yale ambayo sasa Baba unayatabiri dakika tu hizi za mwishoni. Unajua nilikuwa natamani ni kubebe, sasa wewe naye unaunizidi urefu kwa namna fulani, nitaweza kumbeba kweli huyu? Lakini ukweli nimeona mifumo yake. Yesu Kristo ni mwokozi wa watu wanaoonewa.
Amen.
Hapo nimemaliza. Baada ya hapo mimi nakuchocheranya tu maneno ya uzima.
Amina.
Kukuchocheranya Bwana Tobias Thomas ni maneno mfululizo, yani ya hayana breki. Jamani unafanya ya, kwa hiyo kuchocheranya sasa nitaanza kuhubiri sijamtambulisha Malkia. Come on, njoo. Njoo. Unajua alikuwa ananishuhudia ananiambia katika maisha yangu mimi nilikuwa niliapa sitaolewa na mwinjilisti wala mchungaji. Umeolewa kwa taarifa yako. Sasa sijui kama na sauti kubwa upaze tu mama wasalimie ili kwa
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Salimia kupitia jina la Yesu. Nawapenda sana. Amina. Ni mama mchungaji kambi la jeshi la Waebrania.
Amen. Afande Esther, wewe ulisalimia kama unakimbia. Simama na wewe mama. Huyo mama tumetoka naye kule kambi la Waebrania. Sasa wakati wa Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja, Mungu awabariki.
Amen.
Mungu
Amen. Mr. Godwin na mke wako na nyinyi mlijificha ficha. Simameni jamani mpunge mkono. Amen. Amen. Nilikuwa natafuta kibali pale ili tujue kanuni, lakini najua wapendwa nao wanawaambia Roho wa Bwana atakavyopenda. Amen. Lakini Mungu anipe neema tuwe na kiasi, sio? Kwa sababu duniani mbingu zinavyoangalia kanuni ya mbinguni nasema siku moja sawa mbinguni ni sawa na miaka 1000 kule. Miaka 1000 ni sawa na siku moja. Je, hapa Sofia? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiwa nahubiri nitafuata kanuni za hapa duniani. Sawa jamani? Amen. Fungue maandiko ya kitabu cha Matendo ya Mitume ili tuone kwamba je, ni kweli hawa watakatifu huyo Yesu ana uwezo wa kuokoa? Sura ya 9, sura ya 9. Na hapo ninaamini kama kuna mtu katikati yetu amejichanganya, yeye hajawepo kwenye kundi hilo la watakatifu, anaweza kawa ameonewa kweli, lakini yuko nje. Amen. Naye Mungu atamweleza kile atakao kufanya.
Amina.
Bwana asifiwe. Amen.
Amina.
Tusome maandiko mfululizo hapo, sura ya 9 tuanzie mstari wa kwanza, alafu Mungu atanipa neema nikimbie sawa sawa na muda uliopo. Kwa kuwa furaha yangu mimi najua nishavuna vitu vingi. Amen. Hakuna msomaji.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Basi naomba
Yes.
Biblia inasema sura ya 9 Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Anasema lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Ni kweli.
Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ndiyo.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi?
Ndiyo.
Akasema, u nani wewe, Bwana?
Ndiyo.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe.
Ndiyo.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofunguka hakuona kitu.
Ndiyo.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi.
Rukia 17 baba, mstari wa 17.
17 anasema Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Yes.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Ndiyo. Rukia 31.
31 anasema basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Asante sana. Amen. Tumpepee Bwana Yesu tena makofi mengine mengi. Baba, unipae neema, unipae nguvu wakati ambapo sina nguvu kabisa, unipae tumaini wakati ambapo tumaini nimelipoteza, unipae ujasiri wakati ambapo woga sasa unanikabili, kwa kuwa kinywa cha mtumishi wako kimetabiri dakika chache zilizopita kwamba macho yake ya rohoni yanakuona wewe uko hapa na kwamba umekusudia kufanya jambo kubwa hapa. Karibu utusaidie na wala usinipite mjakazi wako na mtumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Nataka niseme machache haya ambayo Mungu atanipa neema kuyasema, halafu baadaye tutamshukuru Mungu. Na mimi nirudie kusema, ukiwa kwenye viwanja hivi uitike amina. Naogopa kutumia masharti sana sana, lakini nimesema nikiwa hapa Mungu amenipa neema. Amen. Kwa hiyo kama kuna jirani yako hataitika amen, mwambie usinitayarishe, chomoka. Bwana tusaidie. Amen. Mwisho wa yale maandiko wanasema kanisa likapata raha. Maana yake kuna wakati na saa kanisa linaweza likapoteza raha. Sijui kama namsemesha mtu. Kuna wakati mlokole mmoja katikati yetu anaweza akapoteza raha. Kwa nini? Saa ya magonjwa mazito sio saa ya raha. Saa ya umasikini mzito sio saa ya raha. Saa ya majaribu kwenda masafa marefu sio saa ya raha. Saa ya kuonewa haiwezi kuwa saa ya Maandiko yanasema unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume walionekana hawana makao. Maandiko yananiambia katika hali ya kawaida haikustahili kwao kuishi katika dunia hiyo kutokana na wingi wa mateso na jinsi ambavyo maadui waliwafuatilia. Hata usipoitika amen na usipoitika mkosi wa bibi yako utakuwa bado unakuhusu. Siku moja mtu mmoja akatuma mjumbe mzee wa kanisa, akasema mwambie mchungaji Abeli, alikuwa anasema kwamba kama husemi amen, kama hutaki kumjua Mungu vizuri, huyo mtu ana mkosi wa kaputula. Sasa nilikuwa mimi nalizika Kristi. Sasa ameenda mbali zaidi, anasema asiyekubali Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu anasema mchungaji Abeli yeye ana mkosi wa bibi yake. Mimi nakuazika naposema hivyo, ukwazike usikwazike, neno ni moja tu, aliyemkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, mikosi ya mabibi wala haimuhusu. Yaani wewe uko kwenye nyumba ya Mungu, tuseme una mkosi wa bibi yako halafu chukie. Mimi nataka kujua kwenye nyumba kama hii watu tuliokoka, mikosi ya bibi yako haimuhusu kabisa. Nikamwambia mzee wa kanisa, wangapi wamekujia kuambia hii tuhuma? Akasema mtu mmoja tu. Nikamwambia achana naye, maana yake mkosi wa bibi yake bado anao, ijapo yuko kanisani. Bwana asifiwe sana. Amen. Tupongeze mikono namna hii. Kwa hiyo Sauli akawa ni taifa kubwa. Mitume hawakuwa na furaha, wanafunzi hawakuwa na furaha, kila eneo walitembea walikuwa na woga mkuu. Yesu akiwa kwenye kiti cha enzi, nisikilize, wakati yuko pamoja na wanafunzi wake, yuko kwenye mlima wa Mizeituni, Yesu amewakusanya akawaambia, tazama ninakwenda mbinguni, ila sitawaacheni yatima. Mahali mtakapokuwa, uweza na nguvu zangu zitakuwa pamoja na ninyi. Sasa nisikilize, kuna wakati unapata kichapo kinono, unahisi kana kwamba Mungu hunaye. Sijui wangapi wananielewa. Wale ambao wamewahi ile ibada yetu ya kwanza, nilisema mtu mmoja alimwambia mke wake, akamwambia, bwana huyo mchungaji Abeli, hizo shuhuda anazishuhudia hapa, watu watakuja kuzishuhudia wa ndani na wa nje. Muongo huyo mchungaji Abeli anawatengeneza ili waje waseme apate ujiko. Nataka nikwambie, sisi ni vibarua, ila ni vibarua wazoefu. Haleluya! Tunapofanya tunafanya kwa ajili ya Kristo. Ndio maana unaona leo nimejiachilia baada ya kuona mtumishi wa Mungu hapa na yeye tena hatulii. Yaani nikikuona mchungaji unayetulia, aidha maana yake ndio talanta yako umepewa. Kwa mfano mtumishi maendeleo tulikutana maeneo fulani hivi. Maana nilipokuona tunasema bwana nimeonaga wapi? Mama akasema sio Mateo kweli kule. Au tumeangalia vibaya ni kweli? Yes. Sasa mpako mafuta wa pale amepewa talanta nyingine. Wanakwaya sasa anapokaa. Yeye ametulia zake tu. Kwa nini sarakasi zenu? Yeye ametulia. Lakini nikimwangalia pia naogopa mafuta aliyopewa. Unanielewa vizuri? Lakini yuko kwenye madhabahu hiyo, siwezi kumwacha aliyepewa ile madhabahu amekuwepo hapo. Mimi nianze kupiga sarakasi tena. Kwa hiyo lazima nitulize mpira kama anavyotuliza ili tuende sambamba. Amen. Nikifika eneo mtu anaachilia pasi ndefu na mimi naachilia pasi zingine ndefu tena. Bwana asifiwe tena. Habari ni moja tu ya kwamba Baba tuliyemwamini yeye ana uwezo wa kuokoa, yeye ana uwezo wa kufufua mambo yaliyokufa, yeye anayafanya kuwa hai. Kuna mtu hajanielewa. Maandiko yanasema akatumiwa taarifa, yeye Mtu akilala anaamka. Hapo akamkumbusha siku mbili tatu, wamekuposaposa kwa mawe, unasemaje twende kule? Yesu akamwambia tulieni niwaambie, yeye aendaye mchana hawezi kujikwaa, yeye aendaye usiku ana uwezo wa kujikwaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana hii hamjanijua mimi kwamba ndiye Mungu wa mianga. Kabla kitu hakijatokea mimi ninaelewa. Rabaseka ya baba shederebasaya karababa yakapate pasia orabashaka. Patie Yesu makofi. Kule kidogo Yesu aliingia akakuta watu wanaomboleza. Dada yake akamkimbilia, akamsujudia, akamwambia Baba, laiti ungalikuwepo hata tumpendaye kwenye familia wala asingalikufa. Yesu ana neno moja atamwambia, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Yasikiliza yale maneno ya dada wa marehemu. Akamwambia, ninaamini ukiomba neno lolote, ukimwambia Baba wa mianga neno lolote, atakusikia. Ni kana kwamba ameelewa. Safari ikaendelea. Dada wa pili akaja tena, akasujudu, akamwambia, wewe tuhuma ya kwanza umechelewa, laiti ungelikuwepo karibu tumpendaye asingalikufa. Yesu akamwambia, nyamaza, leo ni siku ya maajabu, ukiamini utauona wokovu mkuu.
Amen.
Asante mke wangu, nitia moyo mama. Tulia cheupe. Ya. Wale ambao hawajaoa wajiongeze. Amen, amen, amen. Pastori mmoja akasimama kwenye mkutano akasema, nitasimamisha mzungu wangu leo mtamuona. Oh, aliposimama kwenye jukwaa yule mwanababa akamsimamisha yule mwanamke wake, ridada leusi zuri lina shavu nono. Nikasikia makutano, nikajua hawa bado hata kama wameokoka bado ni washamba kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Na ukisubiria Mtanzania kusifu utachemka. Jikubali mwenyewe na ujisifie mwenyewe. Hii ndio maana ndoa zetu zinaendelea kunenepa na kushamiri, maana tumefundishwa, tunachukuliana, tunabebeana madhaifu.
Yes.
Patie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sikia habari za huyu mtu, maandiko yanasema I say, nasikia upako mpaka kwenye kucha. Kile ulichokitabiri umetabiri cha kweli.
Amen.
Patie pasta makofi mengi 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 mengi.
Amen.
Halafu mahali ulipo simama umpatie Yesu katika mahali hapo. Yes! Tulia mahali ulipo, ninene kidogo. Maandiko yananiambia Yesu alipofika, kaeni mahali mlipo. Yesu alipoingia mara, maandiko yanasema kwa vile alimpenda Yesu, oh, vile vilio vya dada zake, vile vilio na maombolezo ya waombolezaji kwenye msiba. Oh, Yesu akiwaona watu wamehuzunika, Yesu ni mwepesi, maana yeye ndiyo mwenye huruma.
Yes.
Wala duniani hakuna mtu awezaye kuwa na huruma kama ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, hata wachungaji tunayo huruma, lakini Yesu ni komesha. Yesu ni komesha.
Peke yake.
Yesu ni komesha. Yesu ni komesha. Oh, alipolia mtu mmoja mwombolezaji akasema, angalieni alivyompenda. Maana Yesu analia. Kwa nini analia? Yesu akiona watu walioonewa ni mwepesi wa kulia, maana ni mwenye huzuni.
Ndio.
Maandiko yanasema kitabu cha Maombolezo, mimi ni Mungu nisiyependa kuwatesa watu. Kama kuna mateso katikati ya mtu, sio ya Mungu, hayo ni ya shetani, kiranga, kizigo.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua mimi nilikuwa nakupenda, leo nakupenda zaidi. Amen. Ukitaka uwe mhubiri mzuri, ukubali kuhubiriwa.
Ukitaka uwe mwalimu mzuri, kubali na wewe kufundishwa. Orabasekaraba. Namshukuru Roho Mtakatifu atupae maarifa ya kutambua. Yeye haondoi ujinga. Mtu anajiuliza ujinga gani? Yesu, Roho Mtakatifu anashughulika na vitu vizito vya rohoni. Sio umelala eti sauti ya Roho Mtakatifu kwamba sasa mwanangu Thomas, sasa naona una wiki nzima hauogi, naomba mwanangu uoge. Hapana! Roho Mtakatifu haondoi ujinga. Wakati umelala Thomas huyo, yeye ataisikia sauti ya Bwana usiku wa manane. Maybe itamwambia, mwanangu umelala, lakini amka uombe, maana kwenye ulimwengu wa roho kuna mashetani ya kuzunguka. Rabaseka yoba. Unajua alifanyia Roho Mtakatifu hawezi kuhangaika na ujinga, anaongea na mambo makubwa makubwa yaliyoko rohoni. Mgeukie jirani yako muulize, umeoga? Muulize tena, umefua? Yaani kuna watu wanajua Roho Mtakatifu atatufanyia kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Nakuelewa vizuri mzee wangu.
Yes.
Sema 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 baba, sema.
Roho Mtakatifu ahangaiki. Tunajadili. Ninaona sasa masaa yamepambazuka. Amka uvae mwanangu. Hapana, haondoi ujinga wa namna hiyo. Ukikurupuka, lakini Biblia inasema indarabashande kondele basaka, okokeni watu wa Mungu. Yeye ametulia humo ndani, tunasema hubiri watu wangu wasikie neno la Mungu. Kwa hila ama kwa kweli, injili yangu itahubiriwa. Hata kama uko uchi, injili inahubiriwa, lakini wewe ni mjinga mkubwa. Ulitakiwa uvae mapema asubuhi, maana desturi za kibinadamu zinaonyesha lazima mtu amkapo amepewa akili avae, lakini kwa sababu umeamua kuhubiri kwa uchi wa nyama, hubiri, lakini wewe ni mjinga, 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 tena jumulisha mjinga.
Sema baba. Sema sema.
Ngoja nieleze kidogo hapo.
Ndio.
Yesu ni mtetezi.
Ndio.
Yesu ni mwenye uweza.
Ndio.
Alipofika kaona na maombolezo, wao wakaanza kulia.
Ndio.
Mwombolezaji mmoja akasema, ona alivyompenda, ona anavyolia. Je, mbona nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu aliwahi kufungua macho ya kipofu? Je, leo hakuweza kumfanya huyu mwanaume Lazaro asife? Yesu aliposikia yale maneno, oh, kitoto kikacheza. Akawaambia, wapi mmemweka? Wapi mmemweka? Wakamwambia, twende tukupeleke. Hatua zikaanza. Yesu analia. Alipofika kwenye kaburi ya Lazaro, ili ajionyeshe ni mtetezi, kuna jiwe kubwa. Akamwambia, liondoeni jiwe mara moja, liondoeni jiwe. Wakaliondoa. Yesu kwa hisia kubwa. Kuna watu nawasemesha hapa
Ndio.
kwa hisia kubwa, liondoeni jiwe. Ona ujinga wa dada wa marehemu. Ndio wanakuambia wanakupenda hata wachungaji. Yesu anatupenda zaidi.
Yes.
Dada mtu alishachoka, mapenzi yake yalishapotea. Akasema liondoeni jiwe. Akasema hapana, usimlete na Mungu amenyamaza kimya. Nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Jehova. Wakaliondoa jiwe. Akainua macho yake juu kwa hisia kali, akasema, Baba Mungu, ninajua siku zote unanisikia, ndivyo ninavyojua, maana ni sheria na ni katiba ya mbinguni. Nikisema Baba unasikia, ila kwa ajili ya hawa wajinga hawa wako hapa wasiojua uwezo na mamlaka ya kwako, na katikati yetu pengine yupo mtu mjinga asiyeelewa. Wewe usiogope, mjinga akielimishwa anaelewa.
Ndio.
Yes. Kwa ajili ya hawa nimeyatanguliza haya pale kujua, maana ninachokitaka wajue kwamba wewe ndio uliyenituma ili nifufue, ili viwete watembee.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lazaro njoo! Lazaro anatoka kaburini, watu wakashangaa. Leo kuna mtu yuko kwenye kaburi fulani, kaburi ya magonjwa, kaburi ya umasikini.
Yes. Ndio. Ndio.
Yesu yuko hapa ili alete mambo
Ndio.
Nikainua macho yangu hivi. Kumbe tulikuwa na wageni fulani hivi. Wametoka mkoa fulani. Nikiwa nahubiri, nikasikia sauti ndani. Ikaniambia, wewe unamwona yule mwanamke? Kaambia ndio. Ni mwanamke aliyejawa na machozi tele. Nikajua mimi ni EAGT na mTAG wa Kumnyika. Mbona kwa asili kama sio manabii?
Ndio.
Nikapata hofu. Bwana asifiwe. Nikalituliza lile neno. Nikabaki napokea uzima. Yesu ni mwaminifu. Lakini sasa nimekwambia hivi, huyo mwanamke ni mwanangu mpendwa, lakini ameolewa. Mimi kazi yangu ni kuwatafuta walioonewa.
Ndio.
Lakini mimi kwa siri, mimi ni Mungu roho.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kushuka kinyemela mpaka mtu mmoja anibebe hapa ni nani kwamba ninaweza kufanya jambo. Haleluya.
Amen.
Dokta, Mungu akubariki. Kama Bwana amekupa neema ya kuwa mrefu. Haleluya. Kuna watu wakiwa tunahubiri sema, hao si kwa sababu ni wafupi. Sasa Mungu ameokoa na warefu na walioenda shule kwa taarifa yako.
Amen.
Sasa nilivyoangalia raha yake akasema, hivi kilichonishauri kuokoka. Yesu analipa na change na watu.
Amen.
Hii raha tunaipata duniani. Je, mbinguni itakuwaje?
Amen.
Ikidoli.
Kutima.
Ikidoli.
Kutima.
Na wewe inapanda hii.
Hey.
Ay, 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 ay. Baada ya hapo Mungu amenipa neema.
Ndio.
Huwa nakuwa na breki za mbele na za nyuma. Na hao ndio Mungu anaowatafuta.
Ndio. Yes.
Ukiwa na breki tu za nyuma kuna wakati zinakatika. Utavamia vichuguu na majumba ya watu. Mtu mwenye breki tu za nyuma zikikatika, utaona anasimama hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Nimemwona mchungaji wetu hapa amekufa na tumemzika na amekuja na mchungaji mwingine tena. Nilikuwa kwenye ulimwengu wa roho, nikamwona mchungaji lazimi jamani. Wewe una breki za nyuma tu. Zimekatika na umekosa basi. Wale wenye breki za mbele na nyuma, sawa jamani, hawajasema chochote. Wanakwenda kwa Baba. Wanasema Baba, nilikuwa rohoni siku ya Bwana.
Ndio.
Halafu Bwana akanisemesha ili mpaka mafuta akae apime yale maono, ile sauti aliyesema ni Baba wa mianga ama ni shetani. Maana wengi hawajui kama shetani anasema. Sikia. Mtu mmoja tena maarufu mwenye jina kanisani, pastor akanijia akaniambia, tumeona umepokea pia wageni. Sasa nimekuwa rohoni kwenye maombi ya siku tatu. Bwana akanionyesha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ehe, kakuonyesha nini? Nikamwona huyo mgeni amekuja ni agent wa shetani. Wa shetani. Ndio baba. Umemwonaje? Rohoni. Sasa bahati nzuri ni mtu fulani na mambo hapa, maji ya kunywa yapo. Muulize jirani yako, vipi maji ya kunywa leo una? Amen.
Yeah. Unaweza kumchapia Yesu makofi sasa.
Nataka niseme nilijaribu kuingia na niseme nilijaribu. Niliingia kwenye vita nzito. Na kwa kuwa Mungu amenipa breki la mbele na nyuma, sikumwambia kwamba hapana umekosea ramani. Paulo anasema nusu na sadiki, nusu si sadiki.
Ndio.
Maana usiposadiki pia ikaenda kuwa true, utapata shida pastor.
Ndio.
Sijui kama nasema na mtu hapo. Nikamwambia nashukuru. Nikamchukua huyo mwanamama ambaye Bwana ameniambia na mateso makubwa na machozi na hiyo taarifa hiyo mtu. Nikaingia kilindini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Nilipofika siku ya tisa, nataka nimpambanishe. Maana nilimwambia neno moja. Maana aliniogopesha akasema hivi, pastor, na wewe kipande chako kimoja kidogo kilishachukuliwa.
Siku ya 9 mgongo umefika hapa, nikaona yule mwanadada wa kwanza, wananiambia unaona hiki kilio? Nikamwambia ndio, ninakiona lakini nisemeje? Muite, muite haraka sana. Nasema hiyo ngoma inamalizika. Huyu naye ambaye ni agent, nikamwona anapita kwenye sanduku, amewekewa pamba mdomoni na kwenye pua zake, akapita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nikamwambia baba, kwa hiyo umempiga kifo kama agent? Akasema hapana, huyo ni mwanangu mpendwa, lakini nyuma yake kuna kifo kinamhusu. Sasa mimi naitwa baba wa wanyonge wote, ili niwape nguvu.
Yes. Ndio.
Natafuta tafuta, maana anasema hivi, macho ya Mungu yanazunguka duniani, yanatafuta wenye haki, ili walipo yakiwaona tu wameonewa, Yesu awasaidie.
Yes. Amen.
Kwa hiyo hiyo mauti wala sio vipigo, ila kuna mauti tu ya kimwili, atakufa muda si mrefu. Kwa hiyo nifanyeje? Nimeleta msaada. Nikasema taanzia wapi? Nikiwa na hubiri namna hii, yule mwanamke nilipewa maelekezo, huyu mwingine nikasikia kalipuka kama petroli, kama wanaume mupo tupo. Nikasema katikati yenu kuna mtu ana kifo nyuma yake, kwa hiyo tuombe kama hatuna akili nzuri. Tukaingia kwenye maombi na nilikuwa mkali kweli. Nikasema mashemasi, mkiona mtu anashangaa, muinueni, pelekeni nje ile kwake. Wapakwa mafuta tuliojaliwa neema, huwa hatubembelezi mkao wa kwako wewe. Ukija na ndugu zako na kiatu cha kusurunuka namna hii, kama hutaki kufuata masharti, tunakwambia you can go outside. Nilikuwa kanisa moja kule, nihifadhi jina lake, tuko tunanena kwa lugha. Nilipoingia kwenye mwili nikaona mdada fulani na tuvio tudogo tudogo inapiga hivi mshale ya tuvio, nikaiangalia, sema hey, ibada imekolea, mtu bado anatengeneza midomo na kioo kwenye nyumba ya Mungu. Mgeukie jirani yako, unacho kioo hapo? Haleluya!
Amen.
Tukisema hizi habari kama muda vile hautoshi, nikapiga kelele. Kumbe yule mwanamke wa yule ndugu, yeye anaona siku mbili pia, siku tatu. Wakati nimetaja ile neno, bahati nzuri alikuwa anakaaga na mume wake pale. Nilipoingia kwenye macho ya mwili, nikamwona yule dada yuko hivi, anamwangalia mume wake. Lakini mume nikaona amenyosha mikono, analia machozi yanabubujika. Mimi namfahamu na nikamwambia kwamba naweza pia nikakugusa, ila nikikugusa utayeyuka. Kwa hiyo kila mmoja tu aombe kana kwamba anagusika. Kale kama nikaona kanamwangalia hivi. Yule baba amenyosha mikono. Ibada ilipoisha, wamekuwa kanisa anamwambia, hivi umesikiza pastor anachozungumza sasa? Kwani amezungumza nini? Amesema kuna mwanaume ana kifo nyuma yake. Ha? Kasema hivyo? Sema ndio. Sasa mimi sijamsikia. Sasa wewe mbona ulikuwa rohoni? Akasema nisikilize mke wangu. Mimi nilikuwa namwambia Mungu ametubariki nyumba nzuri mkoa fulani. Na tumekuja kwenye anga la Kasulu tena. Tunamiliki nyumba tena. Tumepata watoto wazuri. Kwa hiyo yale machozi yote nilikuwa naona Mungu ni bonge. Hakuna eneo anaweza kaendea. Hivyo tu ndio kufupisha story, usiku ulikuja ugonjwa wa ajabu. Hawezi kuinuka tena. Nikaitwa na kwenda kumwangalia yule mwanaume yuko flat. Nikamwangalia hivi, Mungu unamaanisha nini? Mimi nitangaze kanisani halafu niombe bado wapi? Nitakushangaa, tutaulizana mbinguni nikifika. Maana kwa Mungu hakuna kujivumbula. Kujivumbula si kususa. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Hata kama atakuwa amekukera namna gani, maana kuna mazingira yanakuwa kama amekukera, usisuse, usijivumbule. Unaenda kwa nani tena? Maana mwisho wa siku atakupiga wewe mwenyewe na shetani wako wote kitabu kimoja. Kwa hiyo nikamwambia Baba, akifa hii kesi nitakuuliza mbinguni. Kwa hasira mimi huwaga nakuwa na hasira. Nikaomba kama dakika 10, nikamwambia Baba, roho ya kifo isihusu huyu mtu. Ikaondoka. Kumbe mtu amepokea uzima. Lakini akaogopa kunishuhudia. Asubuhi akanipigia simu, mchungaji, kwa kweli uishi milele. Nikamwambia kwa nini? Akasema yaani ulipoondoka mkono nilikuwa nasikia moyo kama una burst. Halafu nikasikia umekaa fresh. Umekaa vizuri kwa wale wenzangu. Amen. Patie Yesu makofi na vigelegele. Akasema uje muombe mke wangu ana matatizo. Kama atakuja. Nilipofika nikamwambia nisikilize sasa. Yule nilisema na kifo ulikuwa ni wewe. Eh? Mke wake akaniambia nisikilize.
Nilikuwa na siku 3 naona kifo cha huyo mtu. Naona mabishano wa Waebrania, naona wanakuwa wanasema hivi tumzike Kasulu au tumpeleke kwao. Kwa hiyo mchungaji uishi milele. Bwana asifiwe sana. Nilivyorudi Jumatatu nikampigia message yule mama. Nataka tuone kwamba Mungu wetu anaokoa. Ndio anatenda sio uwezekano. Yule mama akafika, nikamwambia sikiliza. Nikiwa nahubiri Mungu aliniambia na machozi. Lakini nikawa kwenye maombi ya siku 9, Mungu akaniambia una machozi zaidi. Naomba unisamehe. Mimi ni Lena. Napendaga kujishusha sana. Yaani mimi kwenye mambo haya na mimi ni mwanafunzi. Sasa kuna mtu ananiambia, mbona heshima yako naipunguza? Unafikiri utakuwa na heshima wewe kuliko Yesu wewe? Mwambie jirani yako acha ujinga huo. Kwa hiyo nikamwambia kama nitakachokisema hakitakuwa kinakuhusu, usinihukumu, na ukinihukumu hukumu mimi tu, usijumulishe na wachungaji wa kule Kumnyika. Hapana. Mwenzako mimi na miaka 3 tu na miezi kadhaa kwenye huduma hii. Lakini nikiwa nahubiri Bwana niambia una matatizo. Nikiwa kwenye maombi ya siku 9 Bwana niambia una kilio. Nilipofika hiyo point yule dada akaangusha kilio cha nikamnyamazisha ikashindikana. Kwa madhabahuni hapo. Alipotuliza kilio nikamwambia kuna nini? Umefiwa na wazazi? Anatikisa kichwa tu hivi. Umepoteza kazi? Hapana. Akaniambia sikiliza. Kwenye hospitali za Tanzania hizi nimetembea. Mume wangu mimi noti zipo. Tumefanya matibabu imeshindikana. Nina kesi ya uzazi mwenzako hapa. Baba yangu ni pastor kabisa pale. Ni mkufunzi wa chuo pale mkoa wetu. Anasema tumetoka hapo tukaenda Misri. Nimetibiwa kwa mwaka mmoja, kesi imeshindikana. Tulivyorudi tumeenda India. Tumekaa mwaka mmoja sasa. Niligeuzwa kama mdoli. Wale wazungu wanaitana. Anasema angalia mwanamke wa Kiafrika anavyokaa maumbile yake. Anasema kama vile sina masikio nimeziba ili nifike kwenye lengo langu. Wananigeuza kama mdoli. Nimetulia tunadhalilishwa mwanamke wa Kitanzania. Lakini ile issue ikashindikana. Akaamsha kilio tena, nikamwambia nisikilize. Maandiko yananiambia yasiyowezekana kwa wanadamu. Mtetezi wa wanyonge yeye anaweza.
Ndio.
Kama yapo ambayo yote wanadamu wanayaweza, sababu ya kuitwa Mungu Jehova isingelikuwepo. Kwa hiyo mambo mengine ameyasasa ili jina lake libaki kuwa juu.
Amen.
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 Nikamwambia hivi, ungekuja kwenye anga letu hili ukaona mwanamke amesimama na yebo imetoboka analia kilio cha mtoto, wewe ungesemaje? Ungesema angekuwa na hela huyo mtoto, huyo mama angekuwa na hela, angechukua ndege kama mimi akaruka, angepata mtoto. Mungu ameamua kukukomesha ili akuweke kwenye size na wenye hela. Una hela hauna hela, ameamua kukuweka oversize. Kwa hiyo nikamwambia utazaa kwa neno la Bwana. Na mgongo sasa uko hapa, tumbo lote halipo hivi mwembamba, nimekuwa misi wa kueleweka zaidi. Nikamwambia kaa. Nikamwambia sasa hivi nimejenga msingi kwenye tumbo lako, halafu nenda kesho uhudhurie kliniki. Unajua kuna watu wako hapa kwa waganga wa kienyeji walikuwa wanahudhuria kliniki zao sana.
Ndio.
Wanashika masharti sana. Akija huyu ndani ukimwambia bwana kuwa mkamilifu ni kulipa zaka, anakuona kama mshamba fulani. Kusafisha hapa. Mtu mwingine mpaka umpange, mpaka muendee.
Ndio.
Sasa mimi jamani, kuna namna ambavyo nimejicorrect na kila siku. Siku moja shemasi, maana nazungumzaga yote mimi. Pasua! Na mtu mmoja akanifuata, mbona ukihubiri injili kama vile uko kwenye mkutano? Kwani watenda dhambi tu wako kule mkutanoni, hata humu ndani utaona. Amen. Sasa nilivyoingia nikaona kanisa haliko vizuri. Dada hapa kwa Ibrahim anasema, baba, wewe unasema tena na matatizo nasema. Kwa nikaingia mwanaume wa watu. Asubuhi mapema nikachukua dekio.
Safi sana.
Nikaanza kuipeperusha.
Ndio.
Niko na paruka, Baba unilipe, unilipe nikija kwako.
Ndio.
Haya mashirika yalikuwa machafu leo. Unitazame Bwana, nifanye wajibu wangu tena. Alipoingia shemasi yule baba, nikaona nashikwa na butwa. Akakimbia akaninyang'anya, nikamwambia tulia, mambo yaende vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila atakaye kujikweza, huyo atashushwa.
Tumeweka msingi. Sasa leo tumejenga ukuta. Kesho kliniki nyingine. Kaambia leo nimejenga ukuta, kesho urudi tena. Kliniki nimepiga bati. Kesho tena nimepiga lipi. Kesho tena nimepiga. Uliyenyang'anya uzao wa yule mwanamke na kunyang'anya. Kwa nini? Luka 9:1 imeandikwa, akisha kuwaita wale thenashara akawapa uwezo juu ya mashetani yote. Nimekunyang'anya mamlaka ya huyu mwanamke kutozaa, anazaa. Alafu nikainua macho mbinguni, nikamwambia mbinguni, naomba msikilize. Huyu ni mwanamke anatangaza kwenu, ni mwanamke anayezaa kuanzia sasa. Nikasema mbinguni, pigeni kelele malaika wote, mseme imekuwa, anazaa. Nikamwambia nenda wewe ni mwanamke unayezaa. Sema baba, imetosha. Mimi siku za na desturi ya wanawake siingiaje mpaka miezi 4. Naambia hiyo ilikuwa ni story na itabaki kuwa story sasa. Sasa muda hautoshi. Sasa hivi ngoma iko hapo miezi 8 sijui inakwenda. Patia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Kwa hiyo Sauli amelivamia kanisa, anaenda tena Dameski. Yesu hasira zake zimewaka. Kuna wakati Yesu anamwacha mtu aonewe ili amfanye kuwa giant kwenye mambo ya kiroho, ili atengeneze ushuhuda mkubwa. Kuna wakati Bwana anaachilia unapoelewa kwenye matatizo, muda wa kutosha, ila saa ikifika Yesu anaachilia nguvu ya wokovu. Wakati anaelekea kule Dameski, mara sauti ikatoka mbinguni ikamwambia Sauli, Sauli, Sauli. Akasema wewe unani? Mweleka mmoja mzito mpaka na vumbi. Sikia, akasema unani wewe? Akasema mimi ndimi Yesu Mnazareti, niliyeshinda kifo na mauti, niliyewaambia watoto wangu sitawaacha yatima, sitawaacha wapungukiwe, kila mahali watakuwepo, nitakuwepo eneo hilo. Sasa rudi waambie wakupasayo kutenda. Kanisa lilipoonewa, Yesu alisema, kwa nini leo yale mateso yako Yesu asiseme na adui yako? Yuko hapa ili aseme na maadui zako. Achia maisha ya watu.
Ndio.
Yes, kuna mtu aelewi hii siri. Zaburi 25:14 anasema siri za Bwana ziko kwa hao wamchao.
Ndio.
Kwa hiyo hata kunihubiri kuna mtu hakuelewi. Ngoja nikwambie kadada fulani wameshakasusurika sana. Kususurika ni kusutasuta. Sawa mheshimiwa? Walishakazonga sana kanisani. Kana mkao fulani ni kafupi, mimi ni mfupi, kenyewe ni kafupi zaidi ya mimi. Kale kadada kako hapa, na bahati mbaya kana meno fulani yametoka nje. Kama huo mtu wa namna hiyo usiogope, fuatilia tu ushuhuda, ndio dili hapa. Punga mkono yule. Mwambie jirani yako upo. Amen.
Amen.
Kale kadada kanasikiliza Baba wa mbinguni. Wakati wanakasutasuta hakaelewi, kakaenda magotini, kakasema nataka niwakomeshe wajue ya kwamba Yesu Kristo huangalii sura, huangalii urefu, huangalii unene, huangalii wingi wa mashamba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maandiko yanasema Yeremia 9:23, yeye ajisifu, ajisifu kujisifu kwa kwema, ajisifu kwa sababu amenijua.
Ndio. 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 Ndio.
Alipojua hiyo siri, akasema nitawakomesha weupe, weusi, wanene. Kuna watu wamepewa udogo mwingi, unatembea kama katapila, unaona wewe mama kama sindano, kana kwamba vile tunakulaga bila kunawa. Ushindwe na uregee. Yesu anatufahamu, Yesu anaona sirini, yeye anatujua. Akasema nitawakomesha hawa. Kakaingia kwenye maombi, kakaanza kunena kwa lugha. Kuna likijana lirefu kama daktari hapa, wewe Bwana, liko Tabora hilo lijamaa limetulia kitandani. Kisha ya kile kadada kanarefu na meno yako namna hii, kanasema umeniomba mke muda mrefu, huyu ndiye mke nikuleteaye. Anaona meno yako kama krisantema yameshinyalala, akiyafunika yawezi kufunikika, lakini kakulikande karabasanda yatereba basaka. Wewe ndiye Mungu wa wanyonge, ikandara baba shandara baba seka. Ulisema nikionewa Baba utanisaidia. Ikondara baba shande kapara baba.
Lelele, nakwambia nitakuua. Mimi mchungaji Abeli siko kwa mchungaji yangu alinitishia kuniua. Anaona kako namna hiyo. Nasema hivi, usipomuoa huyo ndo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Usipomuoa na kuua. Ilibidi aje kanisani atulie. Watu hapo wanasema anakaona kwenye runinga shakaona kametulia. Ndio yule sasa mwanangu mpendwa. Huyu ndio mtetezi wa wanyonge.
Ndio.
Akifika eneo watu wameonewa, yeye anawasaidia.
Ndio.
Simama, muda hautoshi. Katikati yetu kuna mtu ameonewa. Katikati yetu kuna mtu asiyefikiriwa tena kuolewa. Na hata akienda kwenye kioo akiangalia, anasikia sauti jirani inamwambia wa kuolewa utakuwa ni wewe. Hiyo sauti kwenye ibada hii iambie ushindwe na ulegee. Kuna mtu anaambiwa wewe ni masikini mia mia. Mwambie hiyo ni stori ya jana, sio leo. Leo tunafanya mabadiliko.
Ndio.
Tunaye Mungu anayeishi milele. Kanisa limeonewa, sisi bado ni kanisa pia.
Ndio.
Katikati yetu leo, katikati yetu atamiliki na kutawala.
Yes.
Tunaye Yesu, tumehakikisha. Siku moja dokta mmoja akanipima, akatikisa kichwa namna hii. Halafu anachukua vitabu anapitia, ananiangalia mimi mwenzako, nilishakufa kwamba nitakufa muda wote, mtaa wangu wote unajua. Halafu anatikisa kichwa, mwambie daktari, niambie tu kama unaona nimebakiza masaa mawili ya kupata moto, niambie. Mimi nina sehemu ya kupita kufa. Hata ukiniambia nina masaa mawili ya kuishi ya kufa, hiyo taarifa ni ya kwako. Nataka nitimize tu kanuni za kibinadamu. Ukiniambia nakufa, sio kwamba nitakufa, nitapenda nikate rufaa tena. Yes. Tuinue mikono juu. Tutaona nguvu za Mungu tena leo. Na washauri wale wanaonena kwa lugha, waliojaliwa neema hiyo, tukianza maombi tu, achilia ndimi hewani. Kwa nini? Punguza kidogo muziki. Kwa nini? Maandiko yanaeleza kwa kanuni yetu wanadamu, hata kama tumeokoka, kanuni inaonyesha hatuna uwezo wa kuomba. Kwa wewe uliyejaliwa neema ya kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, tunapopenda kukamilisha sasa hivi, achilia ndimi hewani, yaani Roho Mtakatifu anene ili akuombee, maana hutajua jinsi ya kuomba. Yeye akikuombea, kuna siri ambazo huzijui. Unaweza ukatazama na shinda mauti ya gari, mauti ya pikipiki, kumbe wewe ni tonge la ugali tu. Mchana saa 9 litakuwa limekukwama na utakata moto. Roho Mtakatifu akiingia, yeye anajua siri zote. Kwa tukiingia kwenye maombi, wale ambao tunanena kwa lugha na wale ambao tunanena kwa lugha, Mungu akupe kunena kwa lugha, kwa vina, vimo, uone. Yesu, mtuabudishe leo kana kwamba tutaabudu tena. Yes. Shande kapara barasanda.